Wewe penda penda hivi kuna nini nimesikia natangaza?
Leo si ndio ile siku ya kwenda kutambikia? Mmesahau leo?
Mimi si nimewaambia, mnakuwa mnanibishia.
Leo ni kula nyama. Hey, warembo nyie.
Tunakula nyama na wali mweupe.
Yaani Maana mama yangu kaniagiza maji, sijajua kaniagiza kazi.
Na wali mweupe bwana.
Mnajisahaulisha eti?
Kwa tumesahau na penda penda.
Alafu haya hatujakuitia warembo hapa. Sisi
Tunapenda penda sana wewe. Endelea na kazi yako bwana.
Haya, mmependeza.
Tuondokeni. Yaani penda penda huyu.
Aisee, warembo.
Yaani mimi yani anitue kabisa.
Mimi kwangu zimejaa bwana. Hey,
Nilikuwa naisubiri kwa hamu sana. Yaani leo kuku mweupe, wewe usiseme. Yaani ni hatari.
Acha. Yaani acha.
Jamani.
Naona kama ameshaenda.
Chapombe. Chapombe ndugu yangu. Chapombe. Amezima nini? Kila saa muda ni mapombe pombe tu. Kila saa muda wake ni mapombe pombe tu. Wewe, unajua leo ni siku yetu ya tambiko. Chapombe amka bana. Unajua leo ni siku yetu ya tambiko. Siku ya kushirikia wewe Chapombe.
Pombe yangu.
Pombe yako nini? Hujaandaa hata zawadi ya sherehe yetu leo. Chapombe. Hivi ndugu yangu usibadilike wewe. Amka twende.
Kwani tunaenda wapi?
Kwenye tambiko kutambikia zindiko letu. Fanya haraka, yani hapa tulishachelewa. Mimi nilikuwa na wahi spidi 120. Acha kunywa pombe. Sasa fanya hivi.
Naomba nisaidie. Nisaidie twende.
Haya.
Naomba nisaidie twende.
Haya, amka twende, amka twende. Chapombe ndugu yangu, punguza pombe, utanitesa mimi. Haya, twende, twende.
Kwanza
Kuku mkubwa wewe.
Yaani tena ni kazi.
Wewe. Wewe. Yaani na mapombe yako hayo jameni. Hebu vaa nguo maana sisi leo tunaenda kwenye kitu cha heshima kabisa. Vaa nguo.
Lazima nikaombe mizimu zinikubalie kunywa pombe sana.
Sisi ni sasa cha pombe vaa sisi.
Lazima nikaombe mizimu nikubalie kunywa pombe sana.
Haya sawa, vaa sasa nguo. Si unajua sisi ni watu wa heshima. Tunaheshimika kijijini. Vaa nguo, vaa nguo ndugu yangu. Tuwahi sasa, tumechelewa. Sijui leo siku ya sherehe yetu kabisa wewe. Cha pombe.
Yaani.
Haya twende huku tuwahi. Na hayo mapombe yako. Wewe cha pombe ndo.
Kuku nkulu, ulushikū lwa ng'walelo, lūshikū lwise ahanzengo gwisūkū, lūshikū lwako lwakūkamilisha amalagīlo gitambīko lise. Ūnzengo gwise gwendele kūbi na ngikili. Ūnzengo gwise
Nakwambia acha wewe. Yaani mimi leo wali tu.
Aha.
Yaani
Nyie acheni.
tunatambikia nzego tunakuwa na amani jamani.
Njoo kwangu nikupatie kuku, ninao wengi mno.
Mimi nakulaga bati.
Naomba pombe, naomba pombe yangu.
Wewe labda pombe tu.
Naomba pombe yangu wewe.
Hebu twende huku bana.
Wewe.
Maji yangu sasa.
Wai.
ūnzengo gwise gūtizīta magagala gītī aga myaka ya hanuma
Jamani, wewe mlewahi sasa.
Usianze kulewa njiani.
īyo īkabīta.
Usilewe.
We.
Tūkaluha abanhū,
Kimya, eneo la tukio tumefika. Haya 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 twende.
tūkalocha nzala abanhū, aminzī gakalamba, abanhū tūkibita damu.
Sasa lolo gokonkulu utwampeleje iyamani yendelea hansengo gwiso gwa Nkome batizo shoka hange amakentu agakaturuhya imyaka ya hanuma tukagulala abantu. Gokonkulu twampelejage. Jamani wananzengo, karibuni sana. Natumaini mna furaha kwa siku ya leo. Karibuni sana kwa ajili ya utaratibu wetu unaoenda kufuata. Karibuni. Karibuni.
Ulio mkama.
Muhole. Karibuni. Mnaweza kuketi.
Sawa mkama. Wewe Chapombe kaa hapo.
Wewe acha nani wewe?
Wakujua tu mzee wa kulewa lewa tu kila siku. Kapenye cheki hadi udondoke ona.
Sasa ndugu zangu, tunaenda kufuata utaratibu jinsi ulivyo kama kawaida yetu na siku zote. Kama mnavyojua ya kwamba huu utaratibu huwa ni mwisho wa mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo ili kudumisha amani yetu ya kijiji hiki cha Nkome, lazima tufate utaratibu kama jinsi tulivyoelekezwa na mkuu aliyekwisha kupita. Sasa hii tamaduni ndiyo msingi wa maisha yetu hapa kijijini.
Chifu mniombe na mimi.
Mnanisikiliza?
Ndio.
Sasa basi tunaenda kufuata utaratibu kama jinsi ilivyo.